Mchezaji Haruna Niyonzima ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya AS Kigali watembelea waajiri wake wa zamani Simba wakati wa mazoezi ya asubuhi yaliyofanyika katika viwanja hivyo vya Gymkhana. Na haya ni yale ambayo yamejiri katika simulizi yake Timzo kwa mara nyingine.
Wakati mazoezi ya klabu ya Simba yakiendelea katika uwanja wa Gymkhana, kiungo wa zamani wa klabu ya Yanga lakini na klabu ya Simba ambaye ametokea Simba na kuelekea katika timu ya AS Kigali ya nchini Rwanda. Huyu si mwingine ni Haruna Hakizimana Niyonzima, akajitokeza katika viwanja hivi akiwa na kocha wake ya timu ya AS Vita kuja kuwasabai wenzake kwa maana ya klabu ya Simba ambayo ameondoka au alitokea akiwa anakwenda kujiunga na kikosi kipya cha AS Kigali. Na kama hivyo unaweza ukaona amefika, kinachoendelea unakiona ni salamu wasalimia wachezaji, lakini pamoja na viongozi wake. Hii ndio raha ya unapoondoka sehemu, ondoka kwa uzuri, na unaporudi basi hiki ndicho kinachoonyesha kwamba Hakizimana Haruna Niyonzima aliondoka vizuri katika klabu hii ya Simba na sasa amerudi. Unaona kila mtu anayemwangalia basi anampokea kwa kumlaki na kwa furaha kubwa.
Unajua mimi naambia watu siku zote mpira una mambo yake. Naweza kuwa sipo hapa lakini hawa ni watu ambaye nimeishi nao, alafu nimeishi nao kwa upendo. Tumefanya mambo makubwa kwa miaka 2 ambaye nimekuwa nao. So kwangu ni faraja sana kuwaona, kuona timu ikiwa iko poa na nini. Of course nimebadilisha jezi lakini upendo bado uko pale pale.
Simba unawajua vyema, nini unaeleza kuelekea kwenye huo mchezo, yani katika upinzani ndani ya dakika 90?
Mimi naamini hapa Tanzania timu yoyote, kwa sababu ni objective. Hata wakati nilipokuwa kwenye timu ni objective ya timu. Hakuna mtu anaweza kaitisha Simba hapa Tanzania. Nje labda inaweza ikatokea kitu kingine chochote, lakini kwa sababu ni mpira, lakini siamini kama kuna timu inaweza ikaja ikashtua Simba hapa.